Karibu.
Za asubuhi.
Salama.
Asubuhi majirani.
Nzuri.
Mbona jana hatuja kuona?
Nilikuwa nimeenda kwa dokta kumpeleka mtoto, ana changamoto, ameniambia ana utindio wa ubongo.
Kufanya nini? Yaani wewe una shida sana. Umesikia? Yaani umeshindwa kwenda, yaani mama Sokime, ndio maana wanakuita mama Sokime.
Ndio.
Unaona muda wote yaani umeinama umesokama tu hivi. Umesokama, yaani uende hata kufanya kazi kwa ajili ya kufuatilia mtoto wako mlemavu.
Kwa ajili ya nini?
Yaani kwambia mtoto mpeleke kwa mganga. Kwa Mwami Yovera.
Kwa mganga tena?
Umesikia?
Ameniambia niende nikafanyie mazoezi.
Hapana, unakosea, mpeleke kwa Mwamu Yovera. Yule mganga anafanya kazi kweli vizuri. Umesikia? Sawa, unahangaika na mtoto kama huyu. Aidha mwache tu abaki ndani, mfungie ndani, nenda kafanye zako kutafuta pesa ili upate hela za kupeleka kwenye vikoba.
Lakini daktari ametuambia mtoto ana utindio, akifanya mazoezi atapona.
Ha, basi anawadanganya. Huyo ni kiwete, hawezi kufanya kazi yoyote.
Jamani, ndio huyu mtoto umesema amempeleka kwa daktari.
Ndio, ametuambia na ndio.
Mtoto kama huyu, huyu ana pepo huyu mtoto. Yaani pepo kabisa linaonekana huyu mtoto ana pepo. Kuna nabii huyu anatoa mapepo.
Mbona dokta ametuambia?
Huyu mtoto ana jini, ili inaonekana ni jini kabisa huyu mtoto ana jini.
Ndio.
Alafu unajua hii ukiendelea kukaa naye huyu mtoto atakufa. Pelekeni kwa nabii. Jirani yangu mimi kuna kanisa, kuna nabii pale anatoa majini.
Ndio.
Mpelekeni huyu mtoto kwa nabii.
Nabii.
Mtampoteza kabisa kabisa, mtampoteza majirani zangu, naonea huruma. Huyu mtoto ana jini kabisa.
Anapigwaga na kifafa, analilibisi.
Ndio. Ndio.
Hey, pole. Ndio na hey, anatoa mate ataniambukiza jamani. Hey, jamani si akatuambukiza huyu jamani.
Haya, asante.
Kwa majirani kwa elimu.
Asante.
Asante. Unaona anavyotunyanyapaa. Anasema mtoto wetu anatoa mate, wanatunyanyapaa.
Wanatunyanyapaa.
Sasa twende wapi? Wametuambia twende kwa mganga, twende sijui kwa nabii.
Jirani, mimi nafikiri tuende kwa nabii. Tusiende kwanza kwa mganga kwa sababu mganga anaweza akatudanganya.
Tuache ushauri wa dokta.
Twende kwa nabii tukapate maombi.
Tuhangaike.